Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati mlango wa 9 kuanzia 1. Kumbukumbu ya Torati 9 kuanzia 1 inasema, sikiza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki uwajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, awaangamize tena awaangushe mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Mstari wa 4 na wa mwisho, usiseme moyoni mwako Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema, ni kwa haki yangu alivyotia Bwana kuimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa Bwana akawafukuza nje mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaongea kuhusu Israeli, anaambiwa sasa, sikiza Israeli, hivi leo umefika hapa Yordani na unaenda kuvuka Yordani, sababu Yordani ilikuwa imejaa sana, na wakati wa mavuno mpaka maji yamevuka mpaka, imefurika sana, na watu wengi walikuwa, mataifa walikuwa wanasema kwamba watavuka vipi hapa, watavuka vipi hawa Waisraeli hapa? Lakini Bwana akasema, sikiza Israeli, leo utavuka. Hata kama watu wanasema utavuka vipi, leo utavuka. Wasikiza Israeli, wewe utavuka hapa. Kuna vitu ni vigumu sana, hata watu wanajua hauwezi kuvuka, hauwezi kufaulu. Lakini Bwana, watu wanashindwa kuelewa kwamba Bwana ndiye anayetuwezesha kufaulu, kufanikiwa katika mambo yale ambayo hatuwezi kwa nguvu zetu. Kwa hivyo Bwana akasema kwamba leo utavuka Israeli, leo utavuka Yordani, utavuka hata kama imejaa. Unajua walivuka bahari ya Shamu, kumbe kulikuwa kuna ingine Yordani. Ndio maana huwa nawaambia watu, ukifaulu kwa hili shangilia, halafu usimame na Bwana, maana kuna lingine linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafuta kitu kwa maombi, ukikipokea usitosheke, endelea kusimama, kwa sababu ile ilikuwa bahari ya Shamu na sasa kuna Yordani. Sema amen. Hauwezi, Mungu huwa anaficha. Hakuambia kuna bahari ya Shamu, hakuambia kuna Yordani, hakuambia kuna jangwa. Na wewe nawe hata kuambia yote yale ambayo yako mbele yako, atakuficha. Utashtukia tu Yordani ndio hii, utashtukia tu bahari ya Shamu ndio hii, na inatakikana uvuke, maana hapo ndipo kwenye njia ya kwamba uvuke. Hakuna njia nyingine, ni maji uyavuke tu. Sema amen. Mungu anaweza kukuficha hata kuambia mwaka ujao kuna changamoto gani katika maisha yako, kuna vikwazo gani, kuna vita aina gani. Hii ndiyo maana ukiachieve jambo fulani, anataka Simama. Na hata katika ile Waefeso 6 kuhusu silaha, anasema katika Waefeso 6 ukianza kusoma 10 hapo chini anasema baada ya kutimiza hayo kusimama. Katika hayo yote baadaye simama. Kwa hivyo kama umefaulu kwa jambo fulani, umefunga ndoa, haujui hapo ni bahari ya Shamu umevuka, lakini haujui kuna nini tena inastahili uvuke. Sema amen. Wakati ukifaulu kwa hili, endelea kusimama, maana kuna mambo mengi ambayo Bwana anataka ufaulu, usitosheke. Kwa hivyo wakafika katika Yordani na Bwana akasema pia hapa mtavuka, na wakavuka. Lakini Bwana akaongea hapa akasema utavuka Yordani na unaenda kumiliki miji mikubwa ambapo kuta zake zimejengwa zimefika hata mbinguni. Miji mikubwa. Anapatiwa taarifa sasa ya kwamba kuna miji mikubwa ambayo inafaa umiliki wewe. Alafu akaambiwa mataifa makubwa. Alafu akasema mataifa yenye nguvu kukuliko wewe. Miji ambayo kuta zake zimefika hata mbinguni, lakini inafaa umiliki. Inafaa umiliki. Halafu haya mataifa ni makubwa ambao wana nguvu kukuliko wewe. Sema amen. Wana nguvu nyingi kukuliko wewe. Wana nguvu sana kukuliko wewe. Halafu anasema pia kuna watu wakubwa kukupita wewe, tena ulisikia habari zao, wanaitwa wana wa Anaki, ambao ulisikia habari zao na tena uliwaona. Anasema uliwaona lini? Wakati ukienda kuipeleleza nchi ya ahadi. Nilisema kila kabila apatikane mtu mmoja ili muende muthibitishe ile nchi ya ahadi. Kwa hivyo mlienda mkawaona, hata mkasema sisi ni kama mapanzi kwao. Hao watu mlisikia habari zao, wengine hata mliwaona. Mlileta habari ya kwamba huko hiyo nchi ina watu warefu, watu wakubwa, wenye nguvu kutuliko, wana wa Anaki. Sema amen. Asema basi hawa wamewashinda nguvu nyingi. Wapendwa, kuna vita vingine kwa nguvu zetu hatuwezi kabisa. Kuna yale ambayo tunapigana nayo hatuwezi kwa nguvu zetu. Sema amen. Labda wewe unafikiria, lakini kuna wachawi ambao wana nguvu kukuliko, kuna majini ambayo yana nguvu kukuliko, kuna mapepo ambayo yana nguvu kukuliko, kuna mashetani ambayo yana nguvu kukuliko. Lakini Bwana anasema basi jua leo ya kwamba mimi ndimi nitatangulia mbele yako kama moto wa kuteketeza. Mimi ndio nitatangulia kuvuka badala ya wewe, ili mahali nitakapotoa nyayo zangu mimi Mungu uweke zako. Yaani mimi niwe mbele, wewe uwe nyuma. Sema amen. Mimi ndio nitatangulia kupigana hivyo vita vikubwa, maana wewe hauwezi kwa nguvu zako. Sasa mimi nitatangulia kama vile moto unavyoteketeza, nitatangulia, nitavuka mbele yako, nitavuka mbele yako, nitatangulia mbele yako. Haleluya, nitavuka mbele yako. Yaani kushinda. Anasema hapa ndipo ujue ya kwamba wapendwa, kufaulu kwako Makofi. Hii ndio kwamba mtu yoyote akimwacha Bwana huwa hafaulu, huwa atashindwa. Maana obvious kuna vita ambavyo ni vikubwa kutuliko sisi. Sasa kile kinatupatia kushinda ni Bwana wa majeshi. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Geukie jirani yako mwambie usimwache Mungu. Nisikia nyimbo zamani wakati niko kijana ya Kigiriama. Kimuri cha Mulungu ndasiri madede na Kimuri cha Mulungu ndasiri madede. Kimuri cha Mulungu ndasiri madede. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengi huwa wanakosa kuelewa, wanaona kufaulu kwao ni kwa sababu ya nguvu zao. Lakini Bwana anasema hapa, hata nikifanya hayo yote, usiseme ni kwa haki yangu nimefaulu. Maana wewe ulikuwa huna nguvu, mimi ndio nilitangulia na nikakupatia ushindi. Sema amen. Wapendwa, Mount Sinai pale tumefika si kwa nguvu zetu, ni Bwana. Ni Bwana alitangulia mbele yetu, na bado ninamuona Bwana kila wakati nikiingia maombi. Huwa namuona Bwana anatangulia, na hata leo mchana nilipokuwa nimetulia, nimemwona Bwana yuko mbele yangu. Haleluya! Yaani yeye ndiye ametupatia kushinda. Tumefika hapa, tumefika kwa sababu ya Bwana, na tunaenda kiwango chingine zaidi, na ni kwa sababu Bwana ametutangulia. Na wewe unafaulu kwa sababu Bwana amekutangulia. Utapata mtoto kwa sababu ya Bwana, utanunua shamba kwa sababu Bwana. Kuna vitu utavipata ambavyo mshahara wako hauwezi kununua, na utavipata kwa sababu Bwana atatangulia. Utapata hiyo shamba ambayo si kwa uwezo wako, kwa sababu Bwana atatangulia. Utafanya hiyo biashara kwa sababu Bwana atatangulia. Utafunga ndoa, harusi kubwa kwa sababu Bwana atatangulia. Utapata hizo baraka ambazo hungezipata kwa nguvu zako, kwa sababu Bwana atatangulia. Utafaulu na utatembea na utaenda huko ng'ambo kwa sababu Bwana atatangulia. Kwa nguvu zako ungeweza, maana wazazi wako hawakuweza kufika, lakini hawakuwa na Bwana. Lakini kwa sababu uko na Bwana utafika mahali wazazi wako walikwama. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana ndiye anayetangulia. Mungu umweke mbele. Hiyo biashara hautaweza. Unaweza ukafungua biashara ukatumia nguvu zako, hakuna hata mteja atakuja. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nikiwaambia watu, mnaacha kuja kanisani, ati Jumapili unafungua biashara. Mzee mmoja akajaribu hiyo, alifunga biashara kwa sababu atafungua hiyo biashara hakuna kitu atapata. Kwa sababu unasahau kwamba Bwana ndiye huleta hao wateja. Na unaweza kuja kanisani, kutoka kanisani ukienda kufungua yale masaa kidogo tu ukauza, kwa sababu ni Bwana anaendesha hiyo biashara. Sema amen. Haleluya. Haya maisha hayabebi kwa nguvu zako, hautaweza haya maisha. Calculate huo mshahara wako, huo mshahara wako na yale matumizi yako, piga hesabu uone kama inalingana. Mshahara wangu wa kwanza mwaka wa 94 naanza kufanya kazi shilingi 60 kwa siku, 1994 nalipwa kwa wiki. Sijamjua Bwana, nikaja nikaongezewa kwa bidii yangu 120 per day, nikaja 200 per day. Baada ya mwezi mmoja nikawa naongezewa, baada ya mwezi mmoja naongezewa kwa sababu ya ujuzi wangu. Mpaka nilipomjua Bwana ndio niliona faida ya zile pesa zangu. Sema amen. Maana Bwana alibariki Yale mapato yangu, maana nilimtanguliza kwa matoleo. Bajeti zangu hazikufaulu, lakini Bwana alipohusika kwa mapato yangu nikaanza kuona mema ya Mungu. Sema amen. Hauwezi maisha haya kung'ang'ana kwa nguvu zako, hautafika mbali, na kuna vitu utavikosa. Utafanya kazi kwa bidii, lakini hautafika pale mahali unataka kufika, maana hapo mahali kufika hata babako hakufika. Hapo mahali kufika ni Mungu akufikishe. Pige Yesu makofi. Haleluya. Hebu mguse jirani yako, mwambie wewe fanya budget tu. Fanya hizo budget zako zote minus God. Hebu mtingishe, mwambie, saidie kuhubiri. Mwambie fanya yote minus God kama utafaulu. Haujahubiri, mtingishe, mwambie do everything minus God. Muondoe Mungu, fanya bidii zako, bali fanya kila kitu chako. Mimi kile ninajua, anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Sasa Bwana avuke leo yale maji mengi, avuke. Kuna maji mengi huwezi kuvuka, lakini ukimtanguliza yeye utavuka mahali ungeweza kuvuka peke yako. Sema amen. Na sisi tutafika mbali na tutaenda mbali mahali hatungefika kwa uwezo wetu. Haleluya. Mkono wangu mwisho wako ni hapo, lakini mkono wa Mungu unazidi hapo. Haleluya. Mkono wa Mungu unazidi hapo. Tegemea mkono wa Mungu. Tegemea mkono. Kuna watu walisafiri wamekuja empty. Kwenda Warabuni sio kufaulu. Kuwa na Mungu katika Warabuni ndio kufaulu. Hujanielewa. Hata kwenda wapi, hata kwenda wapi sio kufaulu. Nimeona watu wengi wameenda mbali na minus God wamekuja empty handed. Hakuna chochote. Wamefanya kazi. Kuna watu wamefanya kazi mpaka minyao imetoka, hakuna chochote. Usiwaigize, fanya kazi pamoja na Mungu. Hebu mguse jirani yako, mwambie uwe mwaminifu kwa Mungu. Mtingishe. Mwambie utachoka, utakuwa na minyao bila Mungu. Kiatu kitaisha. Sema amen. Nguo zitachakaa, lakini Waisraeli walikuwa na Mungu. Kiatu haikukuchakaa na mavazi yao hayakuchakaa. Sema amen. Maana neema iliwabeba. Mungu. Mungu. Pata 10,000, cha nilipe nyumba hii. Nunue omena pale, ende sokoni weke stoko hapo, sukari kilo 5 hapo. Yes. Cha niende wanifukuze. Pige. Fika tarehe 10. Nakuuliza. Mbona chukua zile za interest? Kwa nini watumia kifua nguvu zako? Huendi popote. Lakini kuna mtu hapa amebeba neema ya Bwana. Haleluya. Weke hiyo sukari kilo 5. Hiyo siku unaweka hiyo stock, ndo Pastor Ben anakuja na wazee wa kanisa hapo. Nakula sukari yote. Unajifanya hapo mkarimu, lakini wakitoka kazoyo mke. Kasirika, wameharibu bajeti yangu. My friend, usitumie nguvu zako. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna huyu anayetegemea neema, mlango unafunguka pale, mara yule anakuja na hivi, mara yule naye, mara neema neema tu. Yule aliambiwa kwamba hii kapu la unga halitaisha. Akichota hivi kuna mwingine anatia. Akichota hivi kuna mwingine anatia. Mpaka njaa inaisha, mvua ikaisha. Sema amen.
Amen.
Lakini kuna mtu akachota hivi, ukichota ndio imeenda. Sema amen. Ni minus tu, hakuna plus. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Haya maisha wa Kristo bila Mungu hatuendi mahali. Ndio Biblia inasema usitegemee akili zako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Usitegemee akili zako, mche Bwana ukajiepusha. Tunataka kuvuka. Ni wangapi wako tayari kuvuka? Tunavuka wapendwa, tunavuka, tunavuka, tunavuka. Na wacha nikwambie, kuna mashetani hatuwawezi. Kuna watu wamelala kaburini, wameingia kaburini siku nyingi huko, wakitoka wanatoka na hizo nguvu kukuataki maisha yako. Na mimi na wewe kuomba kwetu ni huko, baba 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 baba, baba, tunalala, hatuwezi kwa nguvu zetu, lakini kunaye Mungu ambaye anatupigania. Sema amen. Ndio unaona watu hawa, mtu wa kutii huwa mtu wa kumheshimu Mungu na kushikamana na Mungu na kutii Mungu, huyo huwa ana neema ya kipekee hata kuliko mtu ambaye ana bidii na si mtiifu. Sema amen. Kwa hivyo watu wa Mungu tunaenda, Bwana anataka kutupatia vitu ambavyo si kwa uwezo wetu, si kwa uwezo wetu kabisa. Mshahara wa moja, mshahara wa helper, unaweza ukanunua shamba miaka mingapi? Hata ukisema unanunua shamba huku kuko white kote, unaweza kujenga ghorofa kweli? Haya, tusiende mbali vijana, mahari mzee yuko napita hapo, punguza na wewe na shamba weka 2,000 mbili. Haya, jinyime, weka 5,000 5,000, zile nyingi, ujitese. 5,000 5,000 ni miaka mingapi? Na siku hizi ni 500,000. Kija kwangu nitakwambia 500,000. Unajua mmoja alisema ukisema hivyo sasa watakuja kweli. Njoni. Pigie Yesu makofi. Lakini kuna mtu hapa amebeba neema ambaye milango inafunguka tu. Sema amen. Milango inafunguka tu, na kwa neema ya Mungu anafika mahali. Hii ndio maana watu wanashuhudia. Kwani watu wanashuhudia nini? Yale ambao walikuwa hawawezi kwa nguvu zao. Muone yule kijana huyu David atakupatia ushuhuda kuhusu kuoa kwake. Alikuwa hana hata shilingi yule, lakini aliposema tukaomba na uaminifu yeye mbele za Mungu, ana ushuhuda. Hata mimi nilishangaa. Sema amen. Mungu alifungua njia. Hiyo ndio inaitwa neema. Na kuhusu kusomesha pia, Mungu atafungua neema. Sema amen. Na kuhusu maisha ya nyumbani, chakula, riziki, Mungu atafungua neema. So tutavuka mahali hatungeweza kuvuka. Ni wangapi wanataka kuvuka? Njoo hapa tuvuke. Huo ndio ujumbe wetu.